Naam, karibu tena msikilizaji, baada ya kupata pumziko hilo fupi. Kumbuka tunazungumzia masuala muhimu hususan tukiwa tunaangazia mtizamo ambao uko kwa sasa katika serikali na vile vile pia mwongozo ambao uko kwa sasa. Ndipo katika studio niko na Mheshimiwa Musalia Mudavadi kuweza kulizungumzia swala hili kwa upana na mtizamo ambao upo. Bwana Mudavadi, kwa sasa uko katika kaunti ya Kwale na tunatarajia mengi kutoka kwako, manake tayari wananchi wanatarajia katika ziara yako hii ya siku mbili tatu katika eneo hili zima la Pwani kuna mengi ambayo umewapangia wananchi. Tukiangalia katika mtizamo ambao kwa sasa tunakaribia katika uchaguzi mkuu, kuna mengi ambayo wananchi wanatarajia kutoka kwa baadhi ya viongozi kama nyinyi, ili waweze kuweka uamuzi wao wa moja kwa moja, kutokana na kwamba baadhi ya viongozi ambao huja katika mashinani huongea ama hutangaza azma zao ambao watatarajia kuzitekeleza baada ya kwamba kuchaguliwa, na wengi husema kwamba baada ya siku 100 kuna mengi watakuwa wameyatekeleza ambao ni muhimu yanatarajiwa kutoka kwa wananchi. Sijui wewe katika mtizamo wako tunatarajia nini kutoka kwako?
Okay, asante sana. Kwanza niko hapa na nitachukua sio ziara ya siku nyingi, ni ziara tu ya siku moja, na nitakuwa kule upande wa Banga, alafu nipitie Mamba, alafu baadaye Ukunda na nimalizie hapa Kwale mjini na karibu na primary school ya Simba.
Ndio.
Lakini la muhimu nataka tu niseme hivi, ni la kushangaza kwa sababu nilikuwa kwa studio hii wakati tulikuwa tunakaribia uchaguzi wa 2013 na suala hili la watu kusema kwamba siku zangu 100 nitakuwa nimefanya hivi, nimefanya hivi, nikawaambia watu historia inatufunza mengi.
Ndio.
Wakati serikali ya NAK ilipoingia ilikuwa imesema kwamba tutakuwa na katiba mpya mwaka wa 2002. Wakasema tu baada ya miezi 3 tutakuwa na katiba mpya, na hata wakati ule mzee Kibaki sasa ni mstaafu,
Ndio. Rais wa tatu. Ndio.
wakati ule alikuwa anasema si hii kutengeneza katiba utapatia tu mawakili wawili watatu, atakataja wakati huo upatie Orengo na mwingine na utapata katiba mpya kwa muda wa miezi 3. Baadaye wakasema miezi 6, na tukasukuma tukakuja kupata katiba mpya baada ya miaka karibu 8,
Ambapo mwaka 2010 watu waliweza kuipigia kura.
2010 ndio sasa tukapata katiba mpya na watu wakaipigia kura.
Ndio. Ndio, ndio.
Kwa hivyo ile mambo ya kusema ati siku 100 nitakuwa nimetekeleza hivi, hii ni porojo ya kisiasa. Serikali iliyoko sasa ilisema kwamba baada ya siku 100 sijui watakuwa wamefanya mambo gani, lakini sisi tuliona baada ya hizo siku 100 walichukua muda mrefu wakipambana na mambo ya ICC na mambo mengine ambayo yalikuwa tofauti na yale walikuwa wamesema watatekeleza baada ya siku 100 hayakutekelezwa.
Ndio. Ndio.
Na kulingana na katiba ambayo tuko nayo sasa, ukifata kwa kina kabisa utakuja kugundua kwamba siku za kwanza 100 ni siku za wewe kuunda serikali kulingana na katiba, kwa sababu unateua
Ndio. Mawaziri.
mawaziri au mawaziri lazima wapite kwa bunge wafanye vetting.
Kwa
Unateua wale PSS waende kule vetting ifanywe. Unateua wale wanaitwa ambassadors kama tamu yao ama muhula wao wa kazi umekwisha, unateua wengine na kadhalika. Kwa hivyo ukifuata tu utaratibu ule utakuja kugundua siku zako ama siku za serikali za kwanza 100 ni hiyo serikali kujiweka kwa ile wanaita to establish themselves.
Ndio.
Kwa hivyo mkishafanya hivyo ndio sasa unaweza sema unaweza sasa kutekeleza nini vile unavyotaka. Kwa wakati huu sisi wote kama wanasiasa, hata kwa ANC, tuna sera zetu kwa manifesto zetu. Parties zote watakuwa na sera zao kwa manifesto zetu. Lakini ukweli wa mambo ni kwamba siku za kwanza za 100 ni wewe kuestablish serikali yako.
Kwa hivyo wewe unatarajia kuzindua lini manifesto yako?
Manifesto nimesema kila party ina manifesto. Na manifesto kulingana na utaratibu wa kisiasa hii huzinduliwa Tukikaribia uchaguzi.
Ndio.
Lakini kwa kifupi, nikikutajia, sisi tunataka tuimarishe ugatuzi kwa sera zetu, na hii itatoka kwa manifesto yetu.
Ndio.
Kwa sababu hata ukiona kile tunaita clarion call yetu, tuna clarion call ambayo inasema amani na ugatuzi. Yaani tumewekelea sana maanani jambo ama ufumbo wa ugatuzi. Kwa hivyo tunataka tuimarishe, na tumeona serikali hii haipendi mambo ya ugatuzi. Hata naibu wa rais yeye alikampeni hii katiba isipite, lakini wako mamlakani. Kwa hivyo yeye hakuwa akiunga katiba tuliyoiona.
Mkono katibu. Lakini ukisema kwamba ndio.
Alafu jambo la pili ni lazima tuwe na usalama katika Kenya yetu. Ni lazima tuhakikishe mambo ya uchumi inaangaliwa, mambo ya afya inaangaliwa, mambo ya ukulima inaangaliwa, na ajira kwa vijana wetu.
Ndio.
Kwa hivyo kwa kifupi sana, hii ni direction ambayo sisi tunataka tuchukue katika manifesto yetu wakati tutaizindua.
Sasa kama kiongozi wa Amani National Congress, juzi tusema tu kwa usiku wa kuamkia jana, eneo la Mandera liliweza kuvamiwa na magaidi na baadhi ya wananchi wakafa kama watu 6 hivi. Swala la ugaidi katika taifa letu limekuwa swala ambalo limekuwa likigonga vichwa vya habari kila uchao. Serikali imejitahidi, viongozi wamejitahidi, viongozi wa kidini wamejitahidi. Sijui katika mtizamo wako swala hili unalichukulia katika uzito wa kiasi gani? Maanake
Ni swala la uzito zaidi ndugu yangu, kwa sababu jambo la ugaidi wakati huu umeenea katika ulimwengu mzima, na ukiangalia vile vita vinatokea kule Middle East, upande wa Syria, mpaka sasa Iraq hadi Yemen na kwingineko, na hata tukikuja nyumbani karibu hapa Somalia, tunajua kwamba kuna shida nyingi sana.
ndio. Ndio, ndio.
Hata kule North America, Libya wana tabu, wale walikuwa wakijitokeza kama Arab Spring wana tabu, na hawa wote ukianza kutazama vizuri ni wao wako na network wakishikana na wale kama Al-Qaeda na wengine, na wanasumbua watu wengi katika ulimwengu. Kwa hivyo kuna shida ya ugaidi ama terrorism.
Ndio.
Na hapa nyumbani serikali ya Kenya ni lazima ifanye jukumu ya kuhakikisha kwamba wanawasiliana vilivyo na wale United Nations, na United Nations nao wasaidie wale wanaitwa AMISOM katika sehemu za Somalia, kwa sababu shida yetu nyingi inatokea upande wa Somalia.
Ndio.
Lakini pia ni lazima kuwe na mawasiliano ama information sharing, kwa sababu huyu msemaji wa serikali alisema kwamba mkono mmoja wa polisi ama wa security ulipewa habari kwamba tutakuwa na tisho katika Mandera, lakini hawakufanya chochote. Na haya wamekuwa wakirudia sana, ili wanapata ujumbe lakini hawafuatilii.
Ndio, ndio.
Jambo hili ni jambo ambalo lazima litachunguzwa vizuri. Kwa hivyo swala la ugaidi ama la terrorism ni swala ambalo lazima tuliweke kwa mstari wa mbele, lakini pia itakuwa juhudi ya kuhakikisha kwamba upelelezi unafanya vizuri, kwa sababu katika eneo hii ya pwani, na ukweli usemwe, pia hili swala la ugaidi limetumiwa vibaya kuangamiza watoto wa pwani ambao hawana hatia, na uchunguzi haujafanywa vizuri. Wengine wanapoteza maisha yao, wengine unasikia tu amepotea na hajulikani alienda wapi. Mambo kama haya hatutaki yachezewe na yaje kusumbua watu wa pwani.
Naam.
Kwa hivyo nikizungumzia pale mambo ya ugaidi, pia mimi nahimiza kwamba kwa security tusiwe na kile tunaitwa extrajudicial killings, ya kuchapa watu na risasi kiholela holela bila kufanya uchunguzi. Na isitoshe, hata leo tukizungumza, najua mmepata kwa habari pia kule upande wa Kisii,
Ndio.
tumeona Vile tumekuwa tukishuhudia visa katika eneo hii,
Polisi waki
polisi ambao sijui mikono yao iko vipi, kwa kimombo wanasema trigger happy, wamechapa watu pale. Sasa tunajiuliza wale wamama ambao wanauza mboga na nini, kuna security threat gani ambayo ilikuwa imetokea ambayo ilisababisha watumie risasi? Kama ni demonstration, katiba inakubali watu kufanya demonstration. Kwa hivyo kuna security threat gani ilikuwa pale Daraja Mbili kule Kisii ambayo imefanya watumie bunduki?
Bunduki.
Na shida hiyo imekuwa tena ikiwa hapa Pwani.
Ndio.
Tunataka hiyo ikome.
Sawa, nakubaliana nawe. Swala la kuvunjwa kwa vyama na kuundwa kwa mirengo imekuwa mara nyingi ikishuhudiwa humu nchini na hivi juzi tumeweza kuona. Na katika kauli yako siku moja mbili tumeweza kunakili katika vyombo vya habari ukisema kwamba wewe haupo tayari kujiunga na mrengo wowote. Je, mtizamo huu ni kwamba uko tayari kusimama kivyako kama Mudavadi na chama cha ANC?
Kwanza nataka nikuambie katiba yetu inasema kwamba Kenya ni nchi ya
Demokrasia
demokrasia ambayo inakubali mfumo wa vyama multipartyism.
vingi.
Jambo hili lisikike. Jambo la pili ni lazima tufahamu, ndugu na dada ambayo unanisikiza, wakati ballot paper inatengenezwa, haitengenezwi na kusema kwamba kuna majina mawili ya yani joint presidency. Hakuna joint presidency. Kama we ni candidate, wewe utakuwa candidate wa Jubilee ama utakuwa candidate wa ANC, ama utakuwa candidate wa ODM ama utakuwa candidate wa nimetaja ANC, sio? Kwa hivyo ukiangalia vile katiba ilivyo, voting for the president unapigia mtu, okay? Hakuna joint presidency. Jambo hili lieleweke. Kwa hivyo jukumu letu sasa kama ANC ni kuimarisha chama chetu cha ANC, tukijipanga, tukijua kwamba presidential election, basi jina letu liko kwa ballot paper, na kama jina letu haliko kulingana na katiba yetu, basi tutafikiria tofauti.
Ndio.
Lakini kwa wakati huu ni lazima tuimarishe chama cha ANC, tujipange, tuwe tayari kuingia kwa kinyang'anyiro.
Asante sana kwa kuliweka hilo wazi.
Asante.
Umekuja na Mheshimiwa Tandaza ambaye ni mgombea wa ubunge katika eneo bunge la Matuga. Tandaza, umekuwa na mheshimiwa kuanzia mwanzo hadi sasa na kuna mambo mengi ambayo mnatarajia kuyafanya katika kaunti ya Kwale. Mtazamo wako ni upi kuhusiana na suala hili na ziara ya mheshimiwa?
Asante sana wasikilizaji wetu wa Radio Kaya. Ni hivi majuzi kwamba kuna mambo mengi ambayo yametokea hasa eneo hili la Kwale kwa ujumla, mbali na sehemu ya Matuga, na kuna mambo mengi ambayo wananchi wangetaka kujulishwa mbinu tofauti ya vile ambavyo wamesikia pale kimbele.
Ndio.
Tumepelekwa mpaka kufikiria kwamba labda nchi hii ina vyama viwili peke yake. Ikiwa hauko huku basi uko kule. Huo ndio watu wamefikiria hasa hapa sehemu za Kwale, lakini ukweli ni kwamba tuko na uhuru na tuko na kiongozi Mheshimiwa Musalia Mudavadi ambaye ana mtizamo tofauti na wale ambao wamekuwako na wale ambao pengine labda majuzi pia walipitia wakizungumza, kwani ni watu ambao wamekuwa pale na mabadiliko yale ya kimsingi hatujawahi kuyaona. Nina imani si kwa ubaya, lakini tunaelekea mitihani sasa, na matokeo yakitokea tutajikuta hali zetu vile vile hatuko mbali na pale tulipokuwa baada ya uongozi wote ambao tumekuwa nao.
Ndio.
Kwa hivyo mimi mtazamo wangu ni kwamba wakati umefika wa wananchi wa Kwale na Matuga na nchi nzima kwa ujumla kuona kwamba waweze kuchukua mrengo tofauti na yale ambao wamekuwa nayo, kwani hayaja wapatia natija yoyote mpaka sasa. Na ndio maana tuna Mheshimiwa Musalia hapa ambaye atatupatia mawazo yake juu ya matatizo yetu ambayo yametukabili kwa muda huo mrefu, na ukweli najua majibu ako nayo, na kuanzia kesho wataweza kuyasikia kutoka kwake.
Asante sana Mheshimiwa Tandaza. Bwana Mudavadi, umeweza kusikia jinsi anavyosema kama kuhusiana na swala hilo, na tuna mengi ambayo tunatarajia kutoka kwako kuanzia sasa hadi siku ya uchaguzi wa mwaka 2018, endapo pengine tume ya uchaguzi na mipaka itakuwa tayari kufanya hivyo, na vile pia wananchi wanatarajia kutoka kwako. Pengine sasa mikakati gani ambao umeiandaa na yapi ambao tunatarajia mengi zaidi kutoka kwako na ushawishi ambao utatufanya wananchi ambao wako pale nje wanakusikiliza kwa sasa kuweza kukuchagua katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2018?
Kwanza tu niseme, unajua sisi katika ANC tunataka tuwe serikali ya uaminifu.
Ndio.
Tutaki tuwe serikali ya porojo, na tena tunataka tuwe serikali ambayo inajali masilahi ya Wakenya. Kwa kifupi, juzi wanajubilee walikuwa hapa na wamekuwa wakitangaza kwa mtandao kila pahali wakisema kwamba wao wanakula nyama na wale ambao hawataingia kwa serikali ama hawako kwa serikali watazidi tu kunukia harufu ya nyama. Sasa wewe kama rais wa Jamhuri ya Kenya, lengo lako ni nini wakati unatafuta kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya ama rais katika nchi yoyote? Hauwezi kusema kwamba wewe unataka uwe rais ambaye utakula nyama peke yako na wale walikuajiri, wale wapigaji kura wanazidi kukaa nje na wewe uko katika chumba unakula nyama na wao wanapata harufu. Unajua hili tukitafsiri vizuri ni kusema kwamba masilahi ya Wakenya hayako katika fikira zao, kwa sababu wewe ukiwa rais wa jamhuri lolote, ni lazima uhakikishe kwamba kila mwananchi, yani every citizen of your country, ana chakula kwa meza yake na jamii yake, ana makao shelter, anapata huduma na dawa kwa hospitali, mambo ya afya, watoto wake wanapata elimu,
Ndio.
usalama uko, mambo ya mawasiliano ya kiuchumi, ajira. Ni juhudi zako kuhakikisha kwamba una sera za ajira ambazo vijana watapata ajira ili wajitegemee.
Ndio.
Hii ndio wajibu wa serikali, na huo ndio utakuwa msimamo wangu kwa ANC kuhakikisha kwamba natumikia Wakenya kwa njia ya kiaminifu, na mimi sitaki kuwa rais ama kiongozi ambaye atakula nyama na Wakenya wengine ambao wamenipatia nafasi ya kuongoza wanazidi kupata tu ile hali ya kunukia harufu. Nadhani nimejieleza.
Asante sana kwa kuweza kuliweka wazi. Nasema shukrani sana pia kwa kuweza kufika katika studio. Muda umekuwa ni mfupi, lakini yale ambayo umeweza kuyagusia bila shaka msikilizaji ameweza kunufaika pamoja nao pamoja na mwananchi pale nje, na mengi tunatarajia kutoka kwako ili tujue ili mwananchi aweze kufahamu ni yapi atakao uamuzi wake kutokana na kwamba jinsi utakavyoeleza imani yako na vile vile sera zako. So tunakutakia kila laheri katika juhudi zako pamoja na Mheshimiwa Tandaza. Nasema asante sana kufika katika studio. Msikilizaji, nasema shukran sana kwa kuweza kuwa pamoja nasi katika awamu hii, dakika chache hizi ambazo tumeweza kuwa na Mheshimiwa Musalia Mudavadi, kiongozi wa chama cha Amani National Congress katika studio kuzungumzia mtizamo wa kisiasa, vile vile pia chama cha Amani National Congress katika mtizamo huu. Nasema shukran sana msikilizaji kwa kuweza kutegea Radio Kaya. Zidi kutegea. Baada ya dakika chache tutakuwa tunapata muliko la Kaya na mwenzangu Ian Mtoche Mgala. Zidi kutegea Radio Kaya.
Labda naweza gusia tu la mwisho.
Naam.
Unajua wamelazimisha watu kuingia, wanajaribu kusema vunjeni vyama mwingie kwa hiki chama.
Ndio.
Mimi nataka niambie wasikilizaji kwamba hiyo ni kuhadaa demokrasia, na utakuja kugundua hivi karibuni wakati tunakaribia uchaguzi kwamba hawa jamaa wamejipanga na kile unaitwa preferred candidates.
Ndio.
Walazimisha watu, huyu ndio candidate wetu hapa, huyu ndio candidate wetu hapa. Na kama wewe unasukumiwa candidate ambaye si popular, utaanza kuyaona katika hiyo programu yao ya Jubilee.
Ndio.
Wanataka warudishe watu kwa ile KANU ilikuwa ya zamani, ambapo watu walikuwa wakifungiwa nje na wale popular wanawekwa kando na wanasukumiwa viongozi fulani ambao wanawahadaa baadaye.
Kwa hivyo mimi nasema ANC haihusiki na mambo kama yale. Kwa hivyo wakaaji wa Kwale mjiunge na ANC kwa sababu sisi tunataka tuhakikishe kuna demokrasia na tena tunataka viongozi ambao tutafanya nao kazi wawe viongozi ambao pia wana idhini na heshima ya wapigaji kura wa Kwale.
Shukran sana mheshimiwa.